Kwingineko, mamlaka ya kudhibiti gharama ya kawi EPRA inaongoza kikao cha wakazi wa kaunti ya Nakuru kupokea maoni kuhusu pendekezo la kampuni ya umeme ya Kenya Power la kuongeza ada ya umeme. Marian Nyambura anahudhuria kikao hicho na tunaungana naye mubashara kutoka huko. Hujambo Marian, je, wananchi wamejitokeza ili kuweza kushiriki katika kikao hiki ambacho bila shaka kinawagusa?
Naam, shukran Mashirima. Ni kwa kweli kuwa wananchi kutoka maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa. Kumbuka hii leo ni zamu ya wakazi wa kusini mwa bonde la Ufa kutoa maoni yao kwa mamlaka ya kudhibiti gharama ya kawi EPRA hii leo. Kwa hivyo kufikia sasa tumeweza kuona wengi wamewasili hapa katika hoteli moja jijini Nakuru ili kutoa maoni yao kwa kampuni hii kuhusiana na ile ombi la kampuni ya umeme KPLC kuongeza ada ya bei ya umeme kwa asilimia 40. Kwa hivyo tu kwa sasa nizungumze naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya gharama ya mamlaka ya EPRA Daniel Kiptoo aweze kutupa hali halisi kwa uhalisia mambo iko vipi. Pengine uweze kunieleza hii leo tumeona ni zamu ya wakazi wa bonde kusini mwa bonde la Ufa. Pengine tutarajie masuala gani yaibuke hii leo?
Kwa kweli leo tuko hapa kusikiza maoni ya wananchi, kusikiza maneno yenye wako nayo ya kusema kwa mambo ya kawi, mambo ya udhibiti wa kawi, kazi yetu kama regulator wa kawi. Kwa hakika mambo ya kawi ni really mambo yenye Wakenya wanatilia maanani sana. Leo tuko hapa kusikiza Kenya Power, wako na application ya tariff. Tariff ni bei yenye wananchi wanalipa. Kukuja kuambia Wakenya maoni yao, application yao kwetu ni nini na kwa nini wanaweka hiyo application. Sisi kazi yetu ni kubalance, tuangalie maoni ya wananchi, maoni yao as investors, tuweze kubalance yote na tuweze kuendeleza mbele.
Tunajua hii leo kikao kinafanyika hapa katika kaunti ya Nakuru, pengine kuna vikao tofauti ambavyo vitafanyika maeneo tofauti kote nchini. Pengine swala hilo tu ndio ambalo mtakuwa mnaweza kuzingatia, kwa sababu Wakenya wengi wana ile woga kuwa gharama ya kawi ama gharama ya umeme ikiongezeka kwa asilimia 40 itaweza kuwa wataweza kuumia.
Hii ni malilio ya Kenya Power. Kenya Power wamesema gharama yetu ndo hii, tunataka nyinyi kama wadhibiti wa kawi kuangalia, tuweze kweli kuangalia kweli hiyo gharama ni ya kweli si ya kweli. Tupie tusikie wananchi waseme maoni yao, tuzunguke Kenya nzima. Tutakuwa na mikutano 10. Leo tunaanzia hapa Nakuru, kesho tuko Eldoret, kesho kutwa tuko Kisumu, tutakuwa Nairobi, Garissa, Mombasa. Tuchukue maoni ya Wakenya wote. Tukishachukua maoni ya Wakenya wote, tutakaa chini kama wadhibiti wa kawi, tuangalie malilio ya Kenya Power, tuangalie comments ya wananchi, alafu tutatoa uamuzi yenye itakuwa wa haki kwa wananchi na pia kwa sekta ya kawi.
Shukran, shukran.
Asante sana.
Shukran. Naam, Mashirima, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa. Tutasubiri tu kujua hali halisi kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Nakuru na pia wale wa maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa kuhusiana na swala hili zima. Ila kumbuka kampuni ya KPLC ya umeme ya KPLC ilikuwa imetoa ombi kuweza kuongeza ada ya bei ya umeme kwa asilimia 40. Na kwa hivyo kufikia sasa bado wakazi wengi, kuna wale walikuwa wametoa lalama zao wakisema iwapo umeme itaongezeka basi inamaanisha kuwa maisha uchumi ama ile gharama ya maisha itaweza kuongezeka kwa idadi juu. Na hivyo hivyo pia tukaona ile KPLC ikiweza kusema kuwa wanataka takriban bilioni 30 kuhakikisha kuwa wameweza kufanya utendakazi wao kuwa rahisi ili kuhakikisha kuwa Wakenya wote kote nchini wamepata umeme. Kwa hivyo ni swala tu ambalo Wakenya wengi wanasubiri kujua kile ambacho mamlaka ya kudhibiti gharama ya kawi EPRA itaweza kusema kuhusiana na swala hili zima. Lakini hapa katika kaunti ya Nakuru tutasubiri pia kujua kutoka kwa wakazi maoni yao ni yepi kuhusiana na swala hili zima.
Naam, shukran Marian kutoka kaunti ya Nakuru. Turejelee ile